Whole story.
Welcome to another interesting episode of Safari za Mabingwa. As you know, this is Team Kenya in conjunction with Daka Mamili. We bring for you the inspirational stories behind the champions. Yes, you see them. Yes, you celebrate them, but there's a lot that you don't know that goes behind making them champions and making them Team Kenya and making them put Kenya on the map. We've hosted a couple of them and we'll still do so, inshallah. I'm starting with a lady called Triza. Yeah, ni wale watu wa hapa. Maliza! Haya! So anytime I'm meeting watu wanakuanga sport sport, mnaona mimi wanapiga yangu ya red because pia nataka wajue pia mimi si mchache. Just don't have the calling, but if the calling happens, sikia tu Obinna, niko like yes. Mambo, uko fiti?
Poa kabisa.
I love your dental formula.
Thank you.
Yes. And then I also love your hair. Mimi naonanga nywele kama hizo. Unajua mimi nywele yangu inakuanga na it's fine, sika shida.
Inakuangana. It looks good.
Ni kunini tu kusukuma sukuma, siko na nywele ndengu.
Oh.
Yeah, then when you see someone akona tunywele twingi uko like they don't know what they have.
Unatamani.
But uko aje?
Niko poa kabisa.
Uko sawa? For once umerelax, mtu atajua wewe ni sani finisher.
Tunakwanga hivi.
Mpaka mufike kwa grao.
Ukifika kwa grao mambo ni tofauti.
Mambo ina change. Yeah, okay, karibu sana hapa.
Asante.
So here we just want to celebrate you, give you your flowers. You're doing an amazing thing. And then also just let the people know the journey.
Thank you. Yeah.
Msana kuona hapo, msana afikiria huyu alijuana huku, huyu alilipana. Kama mimi nakuona wewe na chumba nyinyi kanyi mlilipana.
Story ya kila mahali.
Yeah. So people always start to think, oh, huyu ni kama, but now when you sit down and you tell them the journey, people start thinking, oh, by the way, si rahisi venye nilikuwa nafikiria.
Yeah. Yeah.
We were just catching up before we went live, and you told me in Africa, the volleyball team for Kenya is number 1.
One. We are the best. Yes.
Umetandika wa South Africa?
I tufiki.
Okay. Ni timu gani ile Africa mnaona yenyewe hii iliwahemesha?
Ile yenye hutuemesha sana Cameroon.
For real?
Yeah.
Stima?
Wako na mwili.
Unaona, oh, ni mwili.
Yeah. Nguvu, si ujichosha tumekula ugali. Ukikutana na Waarabu tunawa, lakini sasa ukikutana na Cameroon pia wamekula fufu ama sijui hiyo food yao aje.
Unatandika. Aya, worldwide
20.
number 20.
Tumejaribu.
Akina nani hao waliwachapa? Okay, nani ako number 19?
Hey, hizi huku mbele siongele, lakini tumejaribu.
Tucheze chini lakini mnajaribu.
Tucheze chini.
Okay, so the volleyball team for Kenya has a name.
Yeah.
Mnajita Malkia Strikers.
Malkia Strikers. Yes.
Wewe mnawapeleka, lakini huwa mnaweka sana Kenya kwa map kidogo. Penye Harambee Stars alilemewa, muna levelize, mnashikilia hapo.
Tunashikilia.
Where are you from originally?
Originally, I'm from Kakamega.
Ah, umundu wa nyumbani. Oh, hapo Kakamega.
Yes.
I've been to Kakamega, beautiful place. Beautiful place. Ulisomea huko?
Yeah, nilisomea Mukumu Girls.
Okay. People are dropping names now.
Yeah.
Okay. We're dropping names.
Yeah.
Mukumu Girls. That used to be a very respectful school.
Yeah. It is.
When I was in mashule za huko, mimi nilikuwa hapo Chulaimbo, nikaenda Busaka mi kidogo. Tulikuwa tunasema Mukumu Girls, wanajisikianga.
Tulikuwa kana ka class.
Yeah, hiyo ni kweli. Wacha ukweli isemwe. Mnakuanga ka level fulani. Mukumu Girls.
Then I went to KU.
Ah.
But sikumalizia huko. Volleyball happened.
Pesa ilikuja.
Nikaend up ku refer semesters, but I had to choose a program yenye ingenisaidia kumaliza my academics na bado kucheza, because we used to play up to international levels.
Oh. Yeah, okay. Okay. All right, now let's come back to you being in the team. So now you're in the team full time.
Yes.
You're on a salary.
The national team. The national team, we only get a call up when we have national events.
Yeah.
Like sasa vile tunaenda Olympics, they will pick the best in the country.
Yeah.
Like if they want 20 players, they'll pick the top 20, the best.
Okay.
You combine and make a national team.
Okay.
But besides that, now players, people play for their own clubs.
Oh, uko na club?
Yeah.
Oh, I didn't know that part. So uko ni kazi.
Yeah, we have clubs. Yeah, club ni kazi, but still kama sisi Pipeline, tuko kuna wenye wameandikwa job, kuna wenye they are given playing contract, just normal contract like any other sports team.
Yeah. Okay. Okay. Ni katenda tu.
Yeah, nikate.
We kuja tutandike hao alafu.
Yeah, unaweza pewa contract ya 1 year, 6 months, depending.
Yeah. Sio kitu ni tricky because mkienda kama mmeitwa kama team Kenya, una meet sasa opponent mwenye alikuwa kwa hiyo team ingine lakini sasa mko team moja.
Yeah. Kama Chumba KCB, mi niko Pipeline.
Chumbako yako timu gani? KCB. Mnalimananga. Gani iko juu ingine?
Kwa sahii walitulima.
Wale walima. Sema hiyo.
Lakini huwa tunawalima.
Oh. Nasikia tu no, atakuja kujitetea. Uongo hiyo. So mkikutana tena ile beef ya mlitulima nini hakuna.
Huwezi taka mtu akulime, but of course we are friends on court and off the court.
Okay.
Yes.
Countries you've traveled to through sports, because you know there's some parents who are looking at them like, hizi utu mchezo utu hatusaidiangi.
I've been to several countries. I've played for like more than 10 years. Yeah, since 2013.
Oh wow.
Yeah. So I've been to many countries here in Africa and outside, Mexico, Australia, US. We've been to Italy, we've been to Japan, we've been to, yeah, many countries.
Okay.
Yeah, especially when we are going for world championships or such, we go outside.
Which? Okay. Okay.
Yeah, but when it's local, we go to different countries. Like utapata maybe championship iko Egypt, Cameroon, Tunisia, Rwanda, yeah, whichever country hosts.
Okay. Which one gave you the highest level of culture shock? When ulifika ukasema, kumbe, okay. Because you know when people get out the first time, like myself, when I went to Dubai, when I came back, I came back a very calm person because I understood why Kenyans behave the way they behave.
Yeah.
I was like, yeah, we bado tuko mbali. When I saw the technology and everything, I was just like, yeah, it's fine.
Yeah. Yeah, actually, I think Japan for me, the culture.
Okay.
The culture is good.
Okay. Okay.
The way people carry themselves, the country, the technology. I think it was just a culture shock in a good way. Like, yeah, people are living
Uko 2030.
they are cultured in a nice way.
Yeah.
Kuna countries zingine pia ukienda, okay, kama Japan ukienda ukirudi Kenya, unasema he, enyewe tuko na mahali tu, we have a long way to go.
We have a long way to go.
Okay, kuna zingine pia ukienda, sitaki kumention, ukirudi home unasema enyewe
Tuseme tu Uganda. Sema Uganda, we don't fear.
tuko mbali, tuko mbali. It makes you appreciate your home.
Sema Tanzania.
Yeah. But popote huwa tunaenda, for me home is always the best.
Always the best.
Yeah, wiki moja mbili mi huwa nimemiss home.
Nyumba ugali.
Saa zingine lazima. Actually huwa tunabeba, tushaibeba. Unga.
Wewe na unga yenu mnafanya mambo yenu.
Ni kama energizer. Watu wakikunywa Lucozade huko energy drinks, tuko kwa ugali.
Unalala. Mnafinya kainajaza polite.
Ukionja tu ugali kidogo, tuko sawa.
Wewe hujajaribu kupochiwa utoke Kenya?
Wametry, but mi ni last born.
But
Alafu I think tu sipendi, I just love it home. Like kaa naweza enda championship 2 weeks na miss home.
oh.
Na nasikia tu mtu anibebe pali niko aniweke JKIA.
Kwani you enda for how long?
Sasa huko nje unapata contract saa zingine ni 6 months, 9 months, ya all season.
You ka nje 6 months. We 2 weeks usema uliona miss you, I want my mom.
Ah, 2 weeks nime miss home.
Yenyewe ni last born.
Yeah, ni last month.
So umepatiwa kadili hivi ukasema mimi napenda home.
Deal ziko, but okay, sometimes mi husema sijapata ile yenye iko worth me leaving home.
Oh.
And of course there are other things that also I have to look at before I decide to go outside.
Okay. We are also having Chumba as well. Most of you know her. Yeah. She's also part of the Team Kenya, the volleyball squad. They're called Malaika Malkia.
Malkia Strikers.
Mambo.
Poa sana.
Nilikuwa na feel mbaya ya nywele ya mse mwingine hapa, lakini uka show up tena. I think I'm gonna change my mind.
Yeah.
Oh wow, okay, I like your hairstyle.
Thank you.
First of all. Secondly, sipendangi that nikikutana wewe unaniangalianga hivi.
Tabidi umezoea juu ni maumbile ya God.
Mtakuwa nakaa chini. I've realized. Tukikaa chini tunatoshana. How tall are you?
I'm 6'3".
Okay, in case you don't understand how tall she is, wacha niwaonyeshe. Aya, kuna wale wanasema how is okay. Unatuona vizuri? Hebu simama. Oh, wow. Okay, this is intimidating. Karibu kiti. Karibu kiti.
Asante.
Do you find a lot of people who get intimidated with your height?
I sidhani kaa nakwanga nimefocus on that. Yeah, juu I can't tell if they're intimidated.
Of course you are not niniona kona tu, lakini kuna watu wanatetemekanga hivi. Wanajifanyanga strong lakini
Hakuna wenye naweza fika tu pale wata compliment height au uko na height mzuri, we ni mrefu, vitu kama hizo.
no, hiyo height si mzuri. Hiyo height si mzuri. Total disclosure. I feel intimidated. If I was to hang with you every day, naweza kuwa ni, maze, z. Because when you show up in a place, you are the first one to be seen. In the team, are you the tallest?
No. I have like three who are taller than me and they're very slim.
Wow. Okay. All right. I was thinking in the team, but you are the...
Like I have someone I'm looking up to like this.
Aya, body, you are the one who has a...
Body, yeah.
Wewe ndo umeunga.
Body, I think I'm the biggest. Like niko na body.
Uko na body kualiko.
Yeah.
Sa wewe unacheza striker.
Sisi wote tunacheza striker, lakini ina depend na position because I think most of the time my position ndio inategemewa sana. Like kikiumana, they always look for opposite. In the world volleyball, opposite ndio wanafanya kazi mob sana in terms of side outs.
Okay, umetupoteza kidogo.
Oh, sorry.
Nyi mmejua opposites? Very good. Wacheni kujifanya mmejua, hatujui. Tuanze from zero. Neti ndio hii. Watu wanasimama hapa chini ya neti kwa kona huku na kwa kona huku. Huyu nani na nani?
So there is outside hitter and then outside hitter.
Out? Outside hitter.
And then there is middle blocker. Middle blocker ni kama Atuka, huyu mwenye ametoka hapa. She's a middle blocker.
Ehe. Ehe.
Then opposite.
Opposite.
Yeah.
So hao ni watu watatu.
So opposite, she's from the side, the right side, then middle at the center, then left from the left side.
Ehe. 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 On the left side.
Yeah.
Then nyuma yao.
So nyuma yao there is another left, the outside hitter.
Ehe. Ehe.
There are always two, like in position we are two. So, but my other partner is not called opposite. She's a setter. So the engine of the team.
Ah. Anakuwekea una.
Huyo sasa ndiye anawekea kila mtu akipiga. And then we have a libero that is always behind.
Ah.
Haezi kuja kuruka mbele. Na anavaa nguo different na other players in the team.
Ye ni you played for how long?
I started playing when I was in Form 3. Form 2, I mean. Form 2. Saizi national team, I've played for like 5 years.
Uh-huh.
Yeah, high school like 3 years.
Okay.
So that is almost like 10 to 11 hivi.
Kwani wewe hesabu yako unapiga aje? 3 na 5 ni 10 to 11.
Si hivyo sasa vile napiga. Nimepiga tangu nianze.
Ah, we chumba wewe. 3 umekuwa kwa national team 5 years.
Nimeona ya national team kuanzia 2018 mpaka sahii ni how many years?
Then high school 3 years. Kwani kuanzia 2018?
Yeah.
Oh, si ungesema.
Si ndio nilikuwa nimeka way hapo katikati.
Oh. Oh, okay. You started in high school. Shule gani?
Kwanthanze. Kwanthanze.
Watu walikuwa Mukumu Girls.
Yeah.
Excuse you?
But I was in a national school, Tartar Girls.
Okay. No, it's just the, eh?
Tartar Girls.
Tatrad.
Tartar Girls. Tartar.
Unajua kwa Kijaluo ni kuparara. Kwa Kijaluo ni kuparara. Ati tartar bwana tarnar. Itartar.
Oh, when I was in form 2 sasa ndo nilianza kukuwa na hiyo team ya volleyball. I started training with them.
Okay.
Nikakuwa favorite wa principal, akaanza kunibuyia viatu. Hiyo haja ya kutaka kucheza ikakuja more and more and more. So when we were going to all African, inaitwanga nini, East Africa, yeah, schools, East Africa, it was in Rwanda. Hiyo time hata sikuwa najua kucheza, but coach alinibeba just to get that exposure.
Okay.
So when nilifika huko nikaona, hey, kumbe volleyball ni kitu kubwa. Nimeshafika Rwanda na bado niko high school. So niliendea kukaza, tukirudi shule nikijoin form 3 hapo sasa ndo sasa hiyo passion ya volleyball ikaanza kuingia, like nikaanza kukuwa na hiyo passion na nikaanza kujikaza, tukacheza, though tulipigwa na Soweto hapa hivi Nyayo, kaniuma juu nilikuwa form 3 na saa hizo ndo sporting ya clubs inaanzia hapo. Unajua when you're in form 3, clubs inaanza kukuspot mapema. So there is Pipeline Prison, KCB and DCI and other clubs. So wanaanza kuspot players wenye watachukua wakimaliza shule.
Scouting.
Yeah, scouting.
Yeah.
So tulipigwa hapo, tukarudishwa shule. Kocha akatuambia, "Unajua saa mna join form 4, mnafaa kujipanga." So form 4 ikafika, tukajikaza, tulicheza nationals na East Africa tuking'ang'ana juu tunajua kuna Prison hapo, kuna KCB hapo. Kutoka hapo ukimaliza shule unataka kufanya nini? Like you can earn immediately ukitoka shule juu Prison wakikuspot wanakuchukua, watakupatia job. KPC pia watakuspot, watakupatia contract, same to KCB. So we mwenyewe una choose kenye unataka. Yeah, tuling'ang'ana, nikabahatika nikakuwa MVP. Hiyo passion ilinisaidia nikakuwa MVP hapo nationals na East Africa.
Nice.
So from there sa tukaanza history ya national team nayo nayo.
Nayo nayo. Nayo nayo.
Yeah.
Does volleyball pay well?
Yeah, it does, it does.
So where you eat, breathe, live volleyball.
Yeah.
Your parents, what do they think now that you're this superstar? Ile, oh, ona mtoto yetu.
Hey, my parents just take me as a normal kid.
Ah, ukiwa kwa nyumba hakuna red carpet nini nini?
Yeah.
Chumba, vyombo.
Eh.
Ah, ulipita huko.
Ah, hata nikiwa mdogo bado hiyo sikushika anyway, lakini si unajua nilikuwa mtoto mmoja, eh.
But you are the only child. Eh.
Yeah, but niko tu normal kama watoto wengine.
Ah, na.
Yeah. The village ndio kuna pressure kidogo.
Pressure gani?
Hiyo unajua hiyo fame, like village wanajua, huu mtoto wa tumbo bana anachezanga majuu nini nini.
Babako anaitwa Tumbo.
Yeah, nickname ni mtu, babake alikuwa mtu wa kushare food sana na kila mtu, so they were like, ai, huyo wa tumbo.
Ah, daktari wa tumbo huyu.
So ika inherit babangu.
Oh, I thought akona.
No, he's very slim.
Oh, ni Mr. Tumbo. Oh. When I was discussing with her, we were talking about when you guys were traveling to other countries. Yeye amesema 2 weeks ana feeling homesick. Wewe ama we ni kwenda kwenda?
Of course nita feel homesick, but ijai kuwa a big deal kwangu juu I think since nianze kutravel during 2018 hapo 2019 nilikuwa na hiyo shida, lakini saizi nishazoea juu already wakati nilienda professional nilikaa nje for like a year.
Yeah. Okay. Okay. Eh.
Yeah, so ni kama nishazoea.
All right. Culture shock, the biggest culture shock you got when you're traveling to these other countries?
Ai, sijui mbona naonanga kila kitu tu iko sawa, like everything is just okay.
Oh, we. Unajua ukizaliwa kwa family iko na pesa, hiyo ndo sawa kwa shida.
Ah,
Yeah, watu wakizaliwa kwa family iko na do, vitu haziwashtuangi.
kuna ni mimi na build from scratch.
Ah, Mr.
Eh.
Tumbo alikuwa analisha community.
Yeah.
Hakuwa na kwani alikuwa analisha nani na mahewa.
Unajua unaweza pata mtu analisha community ni mtu ana vitu mob.
Ana vitu mob lakini kidogo where you never lacked.
Honestly. Yeah, okay, personally I never. But it's not that ati kulikuwa na mingi hivyo.
Yes.
Yeah.
Oh, ni kidogo tu ya kugawia watu ka 50.
Ya kugawia watu kaa 50, 20.
Mia.
Chuma! Oh, mpaka mia. Yeah, very few people.
Like unajua hata ukiweka githeri hapo na mnakula na spoon, hiyo ni umegawia mtu.
Yeah, I know. Yeah. Okay.
Yeah.
You know, most people would think that being a volleyball player is easy.
Hey.
But this question, I'd like to run it through the two of you. Okay? So that what I do is not as easy as it happens. All right. How hard is it to be in the team, ama to be you guys? Because mtu anaangalia sema, it's easy. It's a walk in the park. Slap, slap to balls, nini, venye umeweka hivyo. Gym, slap, slap some balls. Then we get up from noon till 3, we relax. Then we come back again as a team, we strategize. How is it like?
I think naweza iweka hivi vile tu wewe as Obinna, there are challenges you face in your workplace ama kwa job unafanya.
Okay. Okay. Okay.
It's the same as with even other sports, especially even for us.
Okay.
Vile tu mtu anapata challenges zake kwa job yake ni same na sisi. For example, right now when we are training, first is you have to wake up very early. And sometimes you are,
Unaanza tizi 9 a.m. Very early gani?
Aya.
hiyo ni yake ya 9 a.m.
We have prayers and everything.
saa hii. Before uanze 9, si umeamka mapema, uko na breakfast.
Breakfast prayers.
All within an hour. You wake up at 8. You pray, you
Okay, hiyo ni ya saa
No.
have the
hii, hiyo ni ya saa hii. Zingine huwa tizi inaanza 8 ama 7.
Yeah, kwa clubs.
No, hii ni watu wa KCB.
Yeah.
Kwa clubs.
Ni KCB. Ni watu wa Pipeline. Mnaamka 5 ehe.
Lazima tuamke 5. Coach anataka performance.
I think ina depend pia na
Okay.
So
place unaishi. Let's say mtu kama anaishi Kiambu na training iko Nyayo, so na training ni saa 2.
Oh. Okay.
Probably kuna traffic, so lazima uamke 5 ama 4.
You train so hard.
Okay.
Yeah.
Imagine a whole day jumping, spiking, going to the gym. It's very tiresome.
Okay.
Sometimes the coach wants you to deliver. Kuna time you're not jumping as high as he wants, you're not spiking as hard as he wants.
Yeah.
So kuna hiyo challenges
Because maybe your body is tired.
Oh.
pia, you have to really put in effort to become the best and to do good. Then also you can train so well, go for a championship na unapigwa. Unajua inakuanga so emotional, inakubreak, yeah, unalia 'cause you've put in that much effort.
Mnalialia.
Kuna time mnaweza kuwa tizi, mnakimbizwa, mnadivishwa, mnafanyishwa kila kitu, then unaenda unafika championship, unapigwa finals. So kuna hiyo uchungu.
You are just smelling it. You are about to taste it then, hey? Kaenda.
So ni tough, si rahisi. Okay, mtu anaona time unacheza, but behind the scenes ndio ufike kublock, ndio ufike kuattack, umetoa jasho, kuna atulia juu training ni tough.
Ulia. Kuna wenye wana faint pia.
Una faint, unatoa machozi.
Maybe mahali mkafeel you want to give up on the game. You're like, sitaki game yenyu hii.
Mimi mi hufika mahali saa ingine unafanya kitu hadi unasema, "Aya, sijaua mtu, sijaua mtu hapo penye imefika, wacha niende nitumie yenye niko nayo kwa game." Like yani, of course not in a bad way, but una feel, hey, nimefika my maximum, I can't do this anymore, unaona?
Is enough. Yeah. I've tried my best. Yeah.
Then pia challenge ingine ufika huwa like most of the time you are traveling a lot.
Okay.
Yeah.
Umeenda nje game, umerudi, hujamaliza wiki 2, uko na game ingine. So unapata umeenda round for 2 years, hakuna siku utaijikuta hata na a month or even 2 weeks to rest, unaona?
Rest. Not even a month, like 3 days ile fully you're resting.
So you are on throughout.
Recovery zero.
Yeah.
And first of all, when you have a family or even just your home, you miss people so much.
Kids.
You miss family events or major events in your life.
Yeah.
Maybe you have a family member who has a wedding, you are away. You have kids, or those people have young kids. Unapata mtu ameacha mtu ya miezi 6.
Wow.
Mtoi bado ananyonya, but because you have this person either loves the sport or pia ni hustle kwa watu.
It's a hustle.
Hustle, yeah.
Yeah, so mtu anaacha mtoi anaenda, unarudi bado umeacha mtoto, next unarudi unapata hata mtoi anaita auntie mom 'cause hakuoni kila saa.
Hakujui.
Saa wewe ndo unapiga kuuliza mtoto akoje. So there are things you miss also, and you don't also get enough time to rest yourself.
Yeah.
Sometimes uko on, uko on hadi inafika mahali we end up suffering from injuries 'cause sometimes you wear out your knees na nini, kama nishaivunjika and yeah, so
Kuvunjika aje? Naona uko tu sawa.
aka kama goti kalivunjika we kakawachana nikicheza
Na unashtuka nini na aka kangu pia kalivunjika.
Pia kakawachana. Magoti kakangumi.
Ah, lakini kangu kakuachana. Hii yake iliachana.
What happened?
kwa game tu. Kwa game tu nilikuwa naruka, pia mwingine amekuja kublock akanigonga nikiwa juu, nikaland, kaenda hivyo ikavunjika.
Wish you guys all the best. Go and represent us.
Thank you.
Raundi mnaona mkirudi namba?
Pool hata ishatoka sai.
Mnaona mkirambwa?
But mi siwaogopi.
Ya Olympics.
No, kuogopa si shida.
Kuogopa si shida.
Hata mimi siogopi vitu mingi lakini
Unajua tuko underrated, but mi husema like personally, if you have confidence, then things, I know very well it's not easy to beat those teams in the world, but as an athlete you have to always be confident. So nikishajieka uoga ati pool yangu ni ngumu, then enda huko ni charaze charaze tu. So I'm confident enough to face them, and the results, I believe it's gonna be okay.
So namba ni ngapi? Namba ni ngapi?
Namba gani?
Mnarudi nayo hapa.
Number one.
All right, thank you so much, guys. All right.
Well.
Thank you for watching this one as well. You can get the longer version on social media, on my YouTube page, on Team Kenya YouTube page, and of course on the Dakar Mamili YouTube page. Let's support our champions. Safari za Mabingwa.